Complex, kikosi cha nyumbani wana Kino Boys wakiwaalika kikosi cha JKT Tanzania. Ni mechi moja ngumu sana, mechi ambayo imesheheni nyota ambao wana uwezo mkubwa sana. Ali kocha ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, lakini sare ikiweza kumwandama mara kadhaa. Tuone siku ya leo mambo yatakuwaje. Salamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana, hapa ni KMC Complex katika mchezo wa raundi ya 7 NBC Premier League. Katika eneo la kiungo Malik kwenda kuzungushwa vyema kabisa, lakini kwani kipa ambaye alikuwa na kupangua vyema ule mpira kama bado yuko na mali, pasi yake inakataliwa. Bado David Bryson kuna chote, mwamuzi alisema kwamba cheza mpira. Bryson chongore mpira kabu ndani, kataliwa kichwa vizuri sana na Salum Athman Salum. Paul Peter Bryson wanapanda JKT kwa kasi kubwa sana. Tazama jinsi ambavyo wanaondoka, wamepanda tena, atakupiga cross ambayo inafanya kazi kubwa.
Viungo watatu wanaokuwa flat, ambao nao muda mwingi sasa walikuwa wanafanya kazi ya kuungana na walinzi wao kina Ibrahim Nindi kuhakikisha wawe salama, jambo ambalo liliwafanya muda mwingi wawe kwenye eneo lao, jambo ambalo liliwafanya JKT Tanzania wamiliki mpira kwa kiasi kikubwa, lakini nafasi za wazi za kumfikia golikipa Hamis Yasin zilikuwa haba, ingawa mashuti alipigwa, tunakumbuka vizuri, la kwanza kwenye dakika 11 hivi alipiga chambo, kuna shuti lingine alipiga Karabaka.
Wa chini, yeah.
Nazungumzia mashuti ya kulenga shabaha ambayo golikipa alifanya kazi ya ziada kuyacheza, lakini muda ambao JKT walipata nafasi ya kuwa na mpira kwa muda mrefu, lakini ikawa nafasi zile za kufikia golikipa haba.
Yeah.
Sasa baada